Kupoteza kwa idadi ya goli 2-0 ugenini nchini Misri dhidi ya Al Masry. Kesho tarehe 9 wanakwenda kukutana tena kwenye mechi ya marejeano. Kwanza tupate tathmini fupi kabisa ya mchezo ulivyokuwa kuelekea marejeano dhidi ya Al Masry tarehe 9 kesho.
Bana, Simba anavuka.
Moja kwa moja.
Nimeshamaliza interview.
Umeamua kujimaliza.
Niondoke tu, si tayari bwana. Simba anavuka.
Simba anavuka moja kwa moja.
Simba anavuka.
Bana sawa, watu wengi walizungumza mengi kwa sababu Simba alipoteza, wengi wakisema kikosi cha Fadlu sasa hivi kuna namna labda wachezaji wana uchoyo pale mbele, Fadlu anachelewa kufanya sabu na mengi yalitokea kama hivyo. Maoni yako wewe ni yapi ulivyotizama kikosi jinsi ambavyo kilikuwa kinacheza kule Misri, uzuri wao ulikuwepo kuelekea mchezo wa kesho, hali inakwenda kuwaje?
Ya, swali zuri sana na of course niliongea hilo. Nakumbuka nilipotua tu airport, cha kwanza nilichozungumza ni hicho. Sasa mimi binafsi nilifika Misri na nilishuhudia ile mechi, na sio tu kushuhudia, nilikuwa karibu kabisa. Unajua uwanja wa Suez Canal wachezaji unawaona chini hapo, unaona vitu vingi sana vinavyofanyika. Of course Simba alidominate kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ukichukua wastani wa namna ambavyo walicheza kule Misri, namna ambavyo walimwaga jasho pale Suez Canal, unamuona Simba yeye mwenyewe ile game aliamua kuitupa kwa sababu alikamata kila engo, alikamata kila idara, ni issue tu kuweka mpira kambani. Na of course kuna wakati wanakuambia unaweza ukawa beta katika mchezo, lakini bahati pia zinamata zaidi. Kwa Simba ambacho walikuwa wanakosa wao ni bahati. Unaona vizuri bwana. Anapita huyo tajiri, achana naye. Kwa hiyo ni bahati, Simba ndio kitu ambacho walikuwa wanakosa kwenye ile mechi. Lakini kama kucheza, walicheza mpira mkubwa sana. Na niliongea vingi sana kwamba cha kwanza Simba makosa waliyofanya, pengine leo hii wasingekuwa na promo, hamasa kubwa ya kwenda kuimaliza mechi. Mechi pengine walienda kuimalizia kule, kwa sababu niliona kuna nafasi nyingi sana ambazo Simba alitengeneza. Nyingine kwa makusudi kabisa, baadhi ya wachezaji walionekana wachoyo, yani hawapeani pasi, mtu kama Jean Charles Ahoua. Na nafikiri yani kama Simba watashindwa kwenda hatua ya nusu fainali, kuna baadhi ya wachezaji wanapaswa kukatwa mshahara.
Kama Simba
Kama Simba watashindwa kwenda hatua ya nusu fainali, kuna baadhi ya wachezaji watapaswa kukatwa mshahara.
wakina nani hao?
Mtu kama Jean Charles Ahoua ni playmaker, yeye ndo mpishi. Unakuwaje mchoyo? Unakuwaje mchoyo? Unakuwaje na roho ya kukunja? Unapopata nafasi ya kucheza mpira, unapopata nafasi ya kuaminiwa kwenye klabu kubwa kama ya Simba, usibweteke. Kwanza hakikisha maslahi ya klabu, klabu inafanikiwa, inaenda mbali. Mimi kuna kipindi niliongea sana kuhusiana na Saido Ntibazonkiza. Nikasema Saido ameshamaliza mpira. Saido amecheza hadi Ufaransa.
Ndio.
Saido pale Bujumbura ni godfather, ana maduka na kila kitu pale. Yaani yeye tajiri bilionea.
Kamaliza.
Amemaliza mpira, kwa hiyo Simba iende siende, he don't care. Ndio maana unaona Saido alikuwa anajipalilia namba tu, takwimu zake mwenyewe zinazombeba, atatafuta kuwa mfungaji bora, atatafuta MVP hivyo. Na kwa Simba alifanikiwa kuwa top scorer, goli 17 na Fiston Mayele. Lakini angalia takwimu ameisaidia nini Simba. Utaona Simba imekaa nafasi ya tatu, Saido akiwa ndani. Robertinho Oliveira nishawahi kusema sio kocha wa kuwa Simba kwa sababu takwimu zake tu ni nzuri, lakini sio takwimu za Simba. Takwimu zake ni nzuri ila sio takwimu za Simba, kwa sababu unaweza ukawa kocha mkubwa mzuri lakini ukawa huna takwimu ya timu.
Lakini sio takwimu za Simba.
Yaani takwimu ulionayo ni ya kwako, kwa maana kwamba hajapoteza mchezo wote. Okay,
Vipi kuhusu kikosi?
hajapoteza, of course hajapoteza mchezo wote, lakini ametoka sare. Sasa hicho ndicho ambacho kinawafanya watu wengi waendelee kumsifia watu wasiojua mpira. Jua nchi hii imevamiwa.
Ndio.
Kila mtu anataka kuongea mpira. Kutoka sare ni sawa na kupoteza mpira vile vile. Oh, kuna matokeo matatu: kufungwa, kutoka sare na kushinda. Kutoka sare brother, umeacha pointi mbili, umesecure only one point.
Moja.
Sasa pointi moja ni kitu gani? Mfano umetoka sare 7, alitoka sare hadi 7 hadi 8 yule Robertinho Oliveira, afu watu wanamsifia, oh, huyu mwamba, huyu ndo bonge moja la kocha. Sasa kocha gani?
Kwa kile ambacho labda watu wanasema sana kwamba Simba aliocheza huu mchezo, yani hakucheza kikubwa kama ambavyo mara nyingi Waarabu tunaonaga Ahli akija hafunguki moja kwa moja akiwa ugenini. Anazuia taratibu, akipata chance anashambulia. Simba kufunguka moja kwa moja na kwenda kushambulia, inaonekana kwamba yeye alijiamini moja kwa moja na alicheza kitoto katika ule mchezo.
Simba ule mchezo aliukamata, na mbaya zaidi ni kwamba Al Masry wao wenyewe walikuwa wanawafahamu Simba kitakwimu. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu Simba amekuwa na takwimu bora sana, na ndio maana alikuwa anazungumzia hapo swala la uchoyo. Kama sio uchoyo, Simba alikuwa anashinda. Sasa imagine kama watu wametengeneza nafasi zote, wale walifunga goli mbili tu, na Simba kama walitengeneza nafasi nyingi on target karibia 8 hadi 9, wakipossess kwa kiwango kikubwa, wanapata kila nafasi ya kufunga, hawafungi.
Yes.
Sasa wao wanategemea kwamba Hapo Simba walikuwa bora. Simba walikuwa bora. Issue ni kupeleka mpira kamba. Nilikuwa nazungumzia swala tu la uchoyo kwa sababu Jean Charles huwa yeye ni playmaker. Elewa neno playmaker.
Playmaker au anaona anavyojaribu NBC anapata.
Yule ndo mpishi. Yule ndo mpishi wa Simba. Na pale pale katika dimba la Suez Canal, mimi Friji Bovu nikamkumbuka Chama. Yaani Chama ambaye nilisema kuondoka Chama Simba sasa hivi ni muda sahihi kuondoka kwa sababu ameshafanya makubwa, ameshafanya mengi.
Kumbuka Chama.
Hakuna extra ambacho ataenda kuiongeza. Lakini Chama yule ubongo wake wa mpira na ndo anapata nafasi kama zile katika eneo la mwisho, Chama hakuachi. Kwanza anakupunguza, anaangalia yengo apige wapi.
Anatengeneza
Anaangalia mtu amekaaje, anakupa chance clean. Unajua pasi safi ambayo haina makando kando. Sasa Jean Charles huwa anapiga pasi ngumu, anakupa pasi, anampa Ateba pasi ambazo ni ngumu.
kwa Ateba asilaumiwe.
Yaani unpredictable passes, yaani pasi ambazo hazijatarajiwa ndio yeye anakupigia. Kwa Ateba aanze kuwaza kuskani kwamba hii pasi inapigiwa vipi na receive vipi na afu na turn vipi ili nipige.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati utamlamua Ateba, lakini pasi anazopewa ni clinical, ni chances za maana. Kwa hiyo utaona kwamba huyu Jean Charles huwa ni one of the best kwa sasa kwa sababu ya takwimu, lakini kwenye uwanja wa mpira wa miguu huwezi kumuenjoy kumtazama kwa sababu anapenda kugongana gongana, anapenda kuforce yeye mwenyewe kufunga, alafu ana kiburi. Unajua ana kiburi yule, kwa sababu kuna wakati kocha anampa maelekezo hataki kusikiliza.
Kwa namna gani?
Yaani kama vile amemaliza kila kitu. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema ni kwamba wachezaji wa Simba hawa bado level yao bado hawajafika kwenye hiyo level peak ya mafanikio. Wanachopaswa kwanza kufanya ni kuhakikisha klabu inakuwa kwenye level gani au timu yao inakuwa kwenye level gani, then individually ndio mchezaji unakuwa pia. Sio kama unataka uwe mkubwa kuliko timu, you can't go anywhere, yani huwezi kwenda mbali kwa sababu utaenda kule bado utakuwa na discipline yako hiyo hiyo mbovu. Kwa hiyo Jean Charles ni mchezaji mzuri kwenye ligi, ana goals involvement 19 mpaka sasa. Unaelewa eh? Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana namba kubwa. Ameshafunga 12, ameshatoa assist 7. Lakini sasa yale hauwezi ukayapeleka kwenye michuano ya kimataifa. Kule watu wanaangalia goli. Watu wanaangalia moja kwa moja tunashindaje.
Moja kwa moja.
Sio mimi nifunge. Sasa pale Simba shida iliyopo ni kwamba I don't think kama benchi la ufundi alijawaambia kwamba hapa tutafute top scorer hapa. Pale wanatafuta watu kufuzu kwenda hatua inayofuata nusu finali, kitu ambacho Simba amestruggle miaka mingi hajaenda. Kwa hiyo sasa ili tuende tunafanyaje? Kila mchezaji hakikishe akipata nafasi ambayo anaona ni clean chance, chance nyeupe kabisa, anafunga. Ukiona kama uko kwenye engo impossible angles, engo ambazo ni ngumu, mpe mtu ambaye kwenye nafasi nzuri afunge. Kwa hiyo uchoyo ndio kitu ambacho kiliwafanya Simba wakapoteza. Nakumbuka kuna wakati Elie Mpanzu kipindi cha kwanza kabisa amepata nafasi akawa ana drive, ana drive, ana drive hadi nje ya 18, anataka kupiga na watu wanamweka chini, inatokea foul. Alafu wale jamani warefu nje ya 18 ikitokea labda mita 12, miguu 12 au 18 ni warefu, huwezi kupiga ukavusha.
Ukavusha
Kwa hiyo unagongana mabeki, mpira unapotea. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kufanya style hiyo, lakini mwisho wa siku baadaye kocha akawa anawaambia piga pasi, achianeni.
achianeni.
Yaani wanakaza, wanakomaa. Baadaye kipindi cha pili Elie Mpanzu ndo aliyopiga pasi nyingi sana za magoli, aliyobeba ule mpira mchezo aliukamata sana, lakini kupiga pasi za mwisho zilikuwa zifanyiwe kazi, na yeye pia anachoka. Nakumbuka kuna muda kipa alivutika, kipa alisogea, tukajua Elie Mpanzu atajaza. Elie akataka ku drive tena ule mpira. Shao baba.
So
Tunarekodi baba. Ubao bwela. Wanasema hii tunavuka. Nakuja baba, nakuja hapo unipe baraka zako.
Mnasema tena mtu mmoja pale akasema kwamba Yanga akiendelea hivi anachukua ubingwa. Sasa amzidi Simba point moja.
Kwenye redio yetu. Mimi nilikuwa na wahoji hao vijana. Mimi ndo nilikuwa na host. Sasa wanasema hivyo. Na kati Azam bado hajacheza naye. Vijana wanapiga makofi mle. Mimi si ndio friji lenyewe hili. Aligandishi. Zote zile kamera baba. Asante. Sasa nilikuwa naeleza hapo kwamba uchoyo. Elie Mpanzu kashakimbia sana uwanjani, kashapiga sana pasi, watu hawafungi. Kwa sababu kaona na yeye ngoja ajaribu. Alafu kingine ni kwamba kasi alionayo wanashindwa kwenda nayo sawa. Anaweza kaona anakimbia alafu anawacha nyuma.
kasi ya Elie Mpanzu.
Kwa mpaka aje wasubiri wafike, too late. Lakini kwa namna nilivyowatazama Al Masry ni timu ya kawaida sana. Nyepesi mno. Na narudia kusema kama Yanga ndo Yanga yule Afrika ambaye ana sifa, anapenda sifa, ndo angekutana naye pale Suez Canal, Yanga angemshenyeta tano yule. Pale pale.
Yanga ile ya Gamondi sasa unazungumza.
Yani Yanga Gamondi wangemkuta yule Al Masry kule angemshenyeta hata tano. Unajua kwa sababu gani?
Sawa, sasa
Sababu Yanga akimpata mnyonge Hamhurumia na mpasua kweli kweli. Shida ya Simba sasa hivi ni kwenye kufunga tu magoli.
Ila kocha wako vizuri.
Kote wako vizuri na naamini kwamba kocha kama atatumia mbinu zake alafu atakuwa ni mtaalamu wa kufanya sub mapema kwamba fulani ameshindwa kunipa kitu fulani kwa wakati fulani. Kipindi cha kwanza huyu jamaa anakufa tatu. Kwa sababu ukiangalia kimbinu Simba wako vizuri kwenye mfumo wa 4-2-3-1. Wako vizuri kwenye mfumo wa 4-3-3. Wako vizuri kwenye mfumo wa ile 4-4-2. Kote huko wanapita. Awamu hii mimi ningetamani kwenye hii mechi ya kesho Mukwala aanze. Tamani Mukwala aanze. Yaani ule Mukwala, Dese Mukwala anapaswa kuanza kwa sababu zile nafasi ambazo Ateba alikuwa anakosa Mukwala anafunga.
Dese.
Unajua faida ya Mukwala ni kwamba kwanza ni sharpness yake. Ateba ni mzito. This time Ateba anaonekana na kilo nyingi sana. Alafu yuko kichwani tayari kisaikolojia shavurugika sana. Kwa nini unajua? Kwa sababu hajafunga consistency hapa katika mechi zilizopita. Unajua amestart kwenye magoli 8 kwenye ligi. Huyu Mukwala alikuwa na goli zake, alikuwa na goli 5. Mechi moja tu dhidi ya Coastal Union kapiga chuma 3 akafikisha goli 8. Akafunga goli ya kisigino hapa kwenye uwanja wa KMC hapo juzi tu kama unakumbuka dhidi ya Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Ndio? Akafikisha goli la 9. Ni mtu alikuwa na mwendelezo wa kufunga. Sasa ukishaona mtu afu kocha sijui sisi nje tunaona yeye haoni vipi. Mtu ukishakuwa kwenye peak yako, kwenye mwendelezo wako, mpe nafasi. Yaani kinachokosekana kwa Mukwala sasa hivi ni ile trust kwamba bwana mimi naanza kikosi cha kwanza. Akipewa kwenye kikosi cha kwanza kule Mpanzu kule Kibu alafu Mukwala Ateba anasubiria nje. Wewe utaona Mukwala atakavyowavuruga wale kisaikolojia. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni kiberenge, linatembea huku na huku, anaenda huku, anarudi huku, halafu apoteze ramani yake. Ogopa sana mtu amelewa sana chakari alafu hakosei nyumba ya kwao.
Muogope sana.
Ogopa sana mtu wa hivyo, yani umelewa. Unaweza kaanguka hadi mara 5 lakini nyumbani kwako upasahau. Ndo Mukwala. Mukwala linalewa lakini nyumbani kwake asahau. Niguse tu ile geti nigonge watu wanifungulie.
Sawa.
Sasa kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu anaongeza idadi kwenda kukaba, anaongeza idadi ya kwenda kushambulia. Pili, ana kasi. Wakati anaondoka Kibu Dennis ana kasi. Kibu akiwa anafanya dribbling zake, anafanya kwa kasi sana. Elie Mpanzu anafanya dribbling zake kwa kasi sana. Unakuwa na forward mwenye kasi kama Steve Dese Mukwala ambaye yeye when tume lose mpira tunaenda wote ku overcome. Tunahakikisha tunachukua mpira tunarudisha kwenye field of play. When tumepoteza mpira tunahakikisha tunawahi. Tukipata mpira he know how to keep the ball. Anajua muda gani nitahifadhi mali. Anajua muda gani nitaachia mali, sio kukaa na bali. Sasa Ateba anaweza kukaa na mpira dakika 3. Brother, striker wa dunia hiyo hayupo. Mimi Carlos Tevez, Ateba nilikuwa nataka nimfananishe na Tevez, baadaye nikataka nimfananishe na mtu mmoja nilikuwa naangalia lakini sioni.
Friji.
Ulaya kuna mtu alikuwa anaitwa Super Mario Balotelli.
Balotelli.
Angalia height yake, sawa? Height yake ni jitu, ni kama tu Ateba. Ni kama tu Ateba, lakini angalia lenyewe lilivyokuwa linageuka linapofunga. Unaelewa eh? Lakini angalia sasa hivi Ateba akicontrol mali, anavyoanza kufikiria mara mbili mara tatu, watu wanautekenya tu kidogo.
Wanachukua.
Yaani watu wanautekenya tu kidogo, mpira unahama kwenye njia na utafuta uko wapi haupo. Kwa nini?
Sasa Friji
Kwa sababu hawezi kuhold mpira na kutani haraka. Lakini kingine ni kwamba wachezaji wa Simba, playmaker ambaye ndio Jean Charles Ahoua, akishatoa pasi amemaliza.
Akabi
That's bad, very bad. Unapotoa pasi hakikisha unafuatilia pasi yako, end product. Okay, nimempigia striker. Je, striker ile pasi ana uwezo wa kuturn na kuconvert kwa goli? Kama pasi una uhakika na amewekewa ulinzi wa mabeki wawili hadi watatu na unajua huyu jamaa hawezi kugeuka pale, why usisogea kurudishie? Sasa mimi naamini kipindi ambapo Chris Kopa Mutshimba Mugalu anacheza Simba, namfananisha na Ateba kwa sababu ukiangalia height yake, namna ambavyo anaweza kuguard mabeki wawili hadi watatu. Tofauti ya Chris Mugalu ni kwamba hata yeye alikuwa anapata wakati mgumu akipigiwa pasi, mabeki wawili hadi watatu hawapandi kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuwadhibiti wale mabeki wasitembee muda mwingi wamlinde yeye, sio? Faida ya kwanza hiyo. Lakini faida ya pili, alikuwa akireceive ameshasogea Rally Bwalya. Kama sio Rally Bwalya ameshasogea Chama ili arudishiwe, ampe tena. Wakati ana receive anafungua, ameshampa mtu, alafu anafungua, akifungua anapata urahisi wa kutana wa kufunga, sio? Sasa Simba kilichopo sasa hivi, Simba alikuwa na faida ya Miquissone, alikuwa na faida ya Chama, Rally Bwalya way back kwa Chris Kopa Mutshimba Mugalu. This time huyu hapati faida hiyo.
hana wala watu wa nyumbulifu.
Yes, kwa maana watu wanyumbulifu ambao akipigwa pasi badala mtu asogee distance ya mita hata 3 ili arudishiwe mali, Ateba lifungue lipige, wenyewe wanamwacha kwanza Ateba lihawafu lihangaike na watu. Sasa hawafu atachoka. Hata hawafu alivodondosha vitu alichoka mwisho wa siku. Unapopigiwa pasi lazima usogee uchukue mali utano ufunge. So siku Fadlu Davids Akiwa kwenye akili yangu Simba inapiga mtu 8 hadi 10. Kuna wakati inabidi Kibu Dennis apigwe namba 9.
Kibu Denis ambaye anatokea winga.
Hivyo unafahamu Simba amemsajili Kibu Dennis kwa sababu gani? Ulikuwa hujazaliwa eh? Safi bwana.
Kibu
Kibu Dennis amesajiliwa Simba, ameonekana Mbeya City alikuwa anacheza forward. Wanakoma kumwanya. Chuma alikuwa anacheza forward lile. Namba 9 yule, alikuwa anafunga yule na rasta zake, alikuwa anafunga magoli sana. Ndio Simba akamuona pale. Amefika Simba, Robertinho akawa anamtumia. Sio tu Robertinho, hata kina Mgunda, kina nani, kina Zoran, kwa mtumia pembeni, sio? Lakini yule Kibu ukamconvert, ukamtoa pembeni, ukamtia forward, ukamweka pale juu. Na Kibwe kaa namba 9 hapo. Alafu pembeni tia Mpanzu, pembeni tia Mukwala, afu uone.
shughuli yake hapo.
Kwa sababu Mukwala of course ni mzuri, lakini Mukwala anapenda eka eka, anapenda kurudi kukaba, anapenda kushambulia sawa. Lakini Kibu ni mzuri zaidi akikaa pale mbele kwa sababu kwanza energetic, alafu kingine brilliant kwenye kupiga, kufunga, alafu anajaribu pia nje ya 18. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo siku kocha akasema okay fine, leo nataka Kibu acheze namba 9, Mpanzu kaa pale, Mukwala kaa pale, au Chasambi kaa pale. Alafu Ateba anatokea bench, anaendelea kusoma mchezo unavyotakiwa kuwa. Brother, iko siku mtu anakula 7 hadi 8 kwa sababu Kibu ni clinical. Very clinical, ni clinical finisher, ila amedogoshwa kwa namba aliyopewa. Kucheza winga mara nyingi wewe kazi yako ni kuconvert, kutengeneza nafasi kuwapa watu wafunge, lakini wewe kwako namba zako zinakuwa chache. Ndio maana mwaka mzima siku 365 unaweza kusikia Kibu hajafunga. Kwa nini? Kwa sababu yeye kazi yake ni kuhakikisha watu anakaba, anakuwa na wastani mkubwa wa kushambulia. Lakini leo Kibu kasema okay baba, kaa pale juu baba. Shughuli ya kwako hiyo. Kwanza ana uchungu. Kwanza nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Kibu mara baada ya mechi kuisha hajaongea na mtu yoyote hadi anatua Dar es Salaam. Naisema leo hapa ndo mara ya kwanza exclusive.
Kutoka Misri mpaka Dar es Salaam.
Kijana yule pale amuulize bosi wake. Walikaa bosi wake Zimbwe alikaa siti moja na Kibu Dennis pamoja na Ali Salim Katoro. Sababu ndege mnakaa watatu watatu. Umeshapanda ndege ya masafa marefu babu?
Nishapanda kaka.
Upanda Mwanza wewe. Ya masafa marefu umepanda. Yaani huwa tunakaa watatu watatu, wamekaa mbele yetu, sisi tuko nyuma. Kibu amekaa upande wa mwanzo kabisa. Anakopita pita wale wadada chai, tea, sijui nini. Sasa Kibu kwanza chai yenyewe hataki.
Hataki chochote.
Baadaye ndo anakuja kuletewa mabaiti baiti yale anatafuna, lakini yeye alikuwa anaomba tu maji, nileteni maji ninywe maji. Kibu amekunywa glasi za maji sijui kama ngapi. Nikasema du, wachezaji wana hatari. Mimi maji nimekunywa tu hata maji moja sijamaliza. Sasa Kibu hajaongea na mtu. Mara baada ya mechi kuisha Kibu hajaongea na mtu. Hotelini wakati wa kwenda kula, ndio nilikuwa nawaona pale. Mimi nilikuwa mazingira yale.
Kimya.
Mwamba haongei, wanaingia kwenye ndege Kibu haongei na mtu, na video zake ninazo. Mpaka anashuka Kibu haongei. Kwa nini Kibu alikuwa haongei? Kibu amepata hasira kwa maana wachezaji wanafanya ubinafsi, wachezaji wako kwenye piki yao wanapoteza nafasi, wachezaji hawaibebi logo ya Simba kwa maana brand ya Simba. Kibu anaonekana anaendaga huko Norway, mara ameenda si Marekani, mara anataka kuondoka, lakini bado anaonekana ana mapenzi sana ile timu. Sababu ndio timu iliyomfungulia dunia, sio? Ndio mchezaji anacheza timu ya taifa kwa kupitia mgongo wa Simba, alitafutiwa uraia na Simba. Kwa hiyo utaona wazi kwamba Kibu Dennis ana mahaba na anatamani Simba afike mbali, na huyo Kibu amapiga Ahali, anawapiga pigaga sana watu hapa. Piga piga sana, alimpiga Constantine, Kibu ndo alofungua, ngoma ilikuwa ngumu, Constantine anapigwa anaondoka. Al Ahli Tripoli, unaona huyo Kibu ndo mtu mwenye yeye na Zimbwe. Zimbwe hasemi kitu kwenye ndege.
Wapo kimya.
Wale ndo watu wenye hasira zao sasa, Zimbwe, Kibu.
Sasa sawa.
Kwanza Zimbwe karibia sawa hadi begi. Kwa hiyo mwisho wa siku kama wachezaji watatumia nafasi ambazo walizipata, zile nafasi zile. Oya, hivi unajua Mwarabu anakufa? Yaani kipindi cha kwanza Mwarabu analala mwenyewe anaomba maji. Kwanza mechi ilivyoisha walilala wote uwanjani.
Waarabu.
Wako kwao na wakalala. Ule ni udhaifu kwamba wameonyesha kwamba walikuwa wanajilinda. Sasa wanaenda kwa Mkapa, Simba hawana haja ya kujilinda. Ile baba ni mafuriko.
Sasa ile tabia ya Waarabu ya kulalala.
Nisikilize vizuri, ngoja kwanza usiondoe maiki. Wanalala vipi pale, watalalaje? Huwezi kupata muda wa kulala kama umeshapasuka. Unaelewa vizuri, kameramani amecheka. Yaani dakika 15 za kwanza ukipigwa mbili unalalaje?
Hiyo nguvu uipate.
Kwa sababu Simba wakikawia kawia. Sasa swali lako na kujibu kitaalamu. Simba wakikawia wakienda dakika 45 wasipomfunga yule Mwarabu kwisha shughuli yao.
Dakika 45 zikiisha za kwanza.
Za kwanza zikisha 45 Simba shughuli yao imekwisha. Kwa sababu jamaa sasa wataanza kupanga mafuriko ya mabeki nyuma, afu watalala. Afu ni warefu. Hivi unajua jamani warefu wale, futi 6, futi 7. Yaani wakiamua sasa tunapanga ukuta wa Babeli au ukuta wa Berlin, Simba afungi. Lakini Simba anapaswa kumchanganya changanya kwa sababu mashabiki watakuwa wengi ni wa kwao, alafu uwanja jua.
Joto wanachanganya na jua ile.
Kwa dalili iliyopo nimeangalia mamlaka ya hali ya hewa, kesho mvua sio kubwa. Naweza kanyesha labda asubuhi, alafu jua linawaka kama hivi.
Kesho hiyo. Jua lawaka kama hivyo. Kwa Mwarabu kwanza anakuwa mwekundu pale. Dakika 45 za kwanza Simba inabidi awe ameshambabua goli hizi tatu.
2 3 dakika 45.
Yes, awe amemaliza kabisa, anafungika. Akishamaliza mchezo dakika 45 za kwanza akimpiga jamaa hata mbili tu au tatu. Kipindi cha pili Simba anakuja kumalizana naye. Na hao watu Simba nao. Kocha tu acheze na wakati, muda wa hesabu, fanya hesabu kwa uhakika. Unaona kabisa hapa Fabrice Ngoma hakabi, yani wastani mzuri ukaba anapiga tu pasi. Tia Deborah Fernandez Mavambo.
Sasa lakini mbona mfumo utatumika ule ule? Maana kule Uarabuni Simba walidominate mchezo kama wako nyumbani. Waarabu wakitumia mbinu ile ile wakarelax wakafanya zile counter press.
Sasa sio hapa, alafu kule refa pia aliwabeba mcheza kwao tunzo. Sioni kama refa atakuja kufanya huo utoto aliofanya kule. Uwanja wa Mkapa. Atashuka na watu pale jumla jumla. Wewe unajua mashabiki wa Simba wewe. Yaani wenyewe eti unawanyima Simba, mtu amepigwa kiatu amepinduka vile.
Penalty ya wazi.
Yaani mtu amepigwa kijakchani pale, alafu penalty ya wazi refa anasema aende pale kwa Mkapa. Hata kama wachezaji hawezi kumshinikiza, hata mashabiki watamshinikiza. Tunataka VAR.
Nataka nikuulize hicho kitu. Wachezaji wengi wa naonaga hata Yanga kipindi kile, Simba tumeona mchezo huu hapa nao. Imetokea tukio wao hawashinikizi sana kutumia zile VAR kama ambavyo Waarabu wanafanyaga.
Hiyo ndio shida. Na niliongea hiyo nikasema natamani sana kuona makapteni wanakuwa hivyo. Of course Captain Zimbwe ni bonge moja la captain kwa sababu kwanza ana mapenzi na timu yake. Ndio maana Simba ilivyofungwa 5 yeye ndo alilia. Alikuwa hataki kuongea na mtu, sio? Ndo wanapewaga wale die hard, watu wanaokufa, wanaowafia timu ndio wanapewaga usinga. Sasa Zimbwe anapaswa tu kuimprove kwenda kufuata pale ambapo unaona kabisa hapa simetokea kwamba hii bana kwetu nimeshajua kabisa hii ni foul. Tunahitaji msaada wa VAR, tunahitaji penalty. Nenda kampressurize mwamuzi, kapteni huwezi kupigwa kadi ya njano kama una uhakika na jambo ambalo unaliuliza. Kwa sababu mwisho wa siku ule usinga ni heshima. Mwamuzi akikuona anasema uko verified, wewe unajulikana wewe ni captain. Ila tu akiruka kutoka huko labda Ngoma ataambia wewe who are you? Who are you? Anaweza kalimwa kadi, lakini akaenda Zimbwe haendi mwenyewe. Sasa ndo anakuja wachezaji nyuma wanafuata kwenda kuanikiza. Yaani ni kama mbwa alafu anakuja watoto wa mbwa, vitoto vya mbwa ndio vinakuchochea. Alafu Zimbwe anafuata. Bana tunataka penalty. Shida hiyo kwa Simba sio tu kwa Zimbwe, hata kwa John Bocco. Ile kupressurize ilikuwa ngumu, lakini Ngoma ana hiyo ability. Ngoma unajua ni senior. Ngoma akipewa usinga, Ngoma anaweza kupressurize hadi kupewa. Ile penalty Simba angepewa, yule anakufa. Kwa sababu mfano ingekuwa 1-1 angefunguka. Sababu mwanzo si aliamua kaa nyuma, wametoka 1-1, Simba angekuwa na goli la ugenini. Kwa faida ya Simba ni kwamba yule jamaa angefunguka Simba wanaye. Kwa hiyo issue ilikuwa ni hivyo. Sasa wale jamaa walishagundua Simba akipata ile, ina maana yule jamaa anatoka haraka zaidi, maana hatampa Simba usumbufu wowote, lakini mwamuzi aliwabeba wazi wazi. Afu ni mweusi tu na yeye pia ni mweusi mwenzetu. Yaani roho yake mbaya, akawapa jamaa upendeleo, anajua anakuja kwa Mkapa ataumia. Sababu pale kwa Mkapa Simba nakupa rekodi afu na kuacheni hapa muondoke. Mechi nyingi
Tunamalizia kidogo na wazee friji baada ya hapo.
wazee wacheni bwana. Wazee wana shida, wazee watu. Simba wana rekodi ya kuvuka katika hatua ngumu, hasa hatua za makundi. Kwenye hatua ya robo huko ndo kidogo kuna mtiti kwenda nusu kwa Simba kuvuka, na ndio hiyo rekodi wanapaswa kui-apply, rekodi ambayo huwa wanafuzu kwenye makundi. Wai washindwe kwenye robo. 2018 turning point ya Simba dhidi ya Nkana Red Devils, wanaenda Kitwe. Simba anafungwa goli 2-1 pale. Watu wengi wakakata tamaa, na ile ilikuwa ina watu Walter Bwalya, kina Ronald Kapamba na kina watu kibao walikuwa na uwezo mkubwa sana. Simba anakula chuma 2-1. Anakuja kwa Mkapa second leg, Patrick Aussems Uchebe anacheza na wachezaji wake wote, Kagere ndani, I don't care. Ile mechi Simba anapigwa mapema na Walter Bwalya. Kesi Ramadhani ndo alikuwa anawalisha wenzake matango poli. Tupitie upande huu. Kesi Devils, Kesi Hassan. Wanapata goli la kichwa Walter Bwalya, Simba wanaduaa kwamba aggregate inapanda 3-1. Noma. Mnyama anakuja anafanya kitu cha hatari. Chama Clatous pembeni kule anapiga pasi na mkuta Jonas Gerard Mkude. Mita takriban 23 hadi 24.
Mua mkubwa kabisa.
Baba. Baba anakuja. Babangu anapita bwana. Lazima niwe na adabu. Sasa sema ndio na shughuli. Kwa hiyo Mkude akapiga ile, goalkeeper akajaribu kwenda akashindwa. Ya pili Nicolas Gyan anamwekea Kagera na gonga kichwa. Sijui naelewa, ndo comeback zinafanywa hizi. Ya tatu John Raphael Bocco anaianzisha foul, inamkuta Hassan Dilunga HD anampigia Chama, anapiga pasi ya kisigino, wow. Ndio ile sasa Chama, nani alisema Simba haendi hatua ya makundi?
Macho yako naona kama mimi.
Macho yangu anaona kama mimi. Mamba Umalila anaongea maneno hayo. Chama anawavusha, Simba anaweza wapi? Hatua makundi. Rekodi nyingine ile hii ya Simba dhidi ya Nkana ilikuwa inaitwa War in Da. Ilikuwa inaitwa Duo Dai. Simba anaenda kucheza Zimbabwe pale na Platinum, FC Platinum.
Wale Platinum wamfunga Simba goli 1-0, Perfect Chikwende yule. Wakamsajili. Sasa wanakuja kwa Mkapa, inaitwa Woinda Wida. Manara huyo, slogan zake zinafanya kazi.
Enzi hizo.
Platinum anaenda pale kwa Simba anapasuka goli 4-0. Simba anaenda hatua makundi. Simba anacheza na Jwaneng Galaxy, anatoka 0-0 kule. Anakuja kumlamba goli 6 pale. Simba anacheza na Horoya ya Guinea, anafungwa goli 1-0 kule Horoya, Guinea kule. Anaenda kwa Mkapa, Robertinho Oliveira, I have my players. Why not? I have Kibu Dennis, I have Chama. My objective is to play well. Competitiveness. Haya maneno yake akamlamba 7 hivyo hivyo anaongea, akampasua 7. I have competitiveness, you need objective.
Objective.
My objective is to play well. Why not? I have Kibu, I have Chama. I have to play competitiveness. Oya, akamlamba 7 Horoya. Simba huyo. Wanatoka hapo wanacheza na Wydad Casablanca. Wydad anamfunga Simba goli 1, Mohamed wa 5. Wana kwa Mkapa, Willy Somba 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 Onana anapiga chuma hizi.
Mbili.
Chuma 2. Na huyo Wydad ndo hadi leo haishiriki michuano ya kimataifa. Simba ndo alomzamisha Kibla. Unaelewa eh? Hiyo ni hatua namna ambavyo Simba anaendaga robo. Yaani hiyo namna ambavyo Simba anaenda.
Kibabe zaidi.
Ehe. Sasa mnyama unakumbuka alimpasua AS Vita goli 4. Unakumbukaga hiyo?
Nakumbuka.
Unakumbukaga hiyo? Mnyama huyu amecheza hatua ya makundi msimu huu dhidi ya Al Ahli Tripoli. Na mimi leo nasema tena wazi, Al Ahli Tripoli kwangu ni ndio timu bora kuliko hata huyu Al Masry.
Na nilipa wakati mgumu Simba pia.
Yes, Al Ahli Tripoli ametoka suluhu na Simba, lakini mpira waliompigia Simba ni mkubwa. Kina Mabululu pale, Pasesi, wanaondoka kwa Mkapa, Simba anafanya comeback. Tena wanatangulia wao kama tu Nkana Devils. Kana walitangulia goli 1. Simba akafanya comeback akapiga 3. Wao walitangulia kina Mabululu, Al Ahli Tripoli, Simba akapiga 3. 3-1. Ndio ujue hasira za Simba akiwa kwa Mkapa, sio? Nakupa tu namna ambavyo anakufa huyu Mwarabu Koko.
Al Masry huyo.
Anakufa. Unanisikia vizuri?
Nakusikiliza.
Kama Wydad alikufa, Al Ahli Tripoli alikufa. Constantine ambaye Simba alipigwa goli 2-1 kule pale Algeria, eh? Maana kwa Mkapa ameweka basi. Na wewe ndio ulikuwa unauliza maswali yako akichokoza eti atapaki basi na huyu unampetipeti Mwarabu na wewe ndo mwandishi umetumwa.
Si ndio tabia zao Arabu.
Na wewe mpaka paki eti atapaki basi, sijui si atalinda, sijui ataweka ukuta. Aliweka ukuta Constantine pale, ndugu mwandishi. Hadi dakika 70 Simba anafika anapiga doria pale kama rocket za kivita, vu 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 vu, ngoma za ziendi. Inapigwa katikati ya dimba, Kagoma, Elie Mpanzu Kibisawala anarudishia Kibu, Kibu anapiga mua.
Kamba.
Mti moja ndani. Nani Ateba anamaliza shughuli 2-2, watu wanaondoka. Kwa hiyo Bravo amemfunga Constantine 3-2 kule Angola. Akampiga Sfaxien 3-2 Angola. Simba ameenda amechukua sare. Kwa upiga hesabu utaona Simba msimu huu kwenye hatua makundi amepoteza mechi moja, ametoka sare moja, sio? Kwa hiyo sio timu ya kuichukulia poa hata kidogo. Apiga Sfaxien nje na nani? Kwa hiyo huyu Mwarabu hata asaidiweje, hata asaidiwe kupewa maji, asaidiwe kubebewa mabegi, asaidiwe kuandikiwa lugha ya Kiswahili kwenye peji yao. Yaani yule Mwarabu katika kipindi ambapo Simba anaenda hatua nusu finali kibabe ni hii, kwa sababu kwanza amekubali ushirikina ulikuwepo kwenye timu yao. Alishakubali watu wanalogana, walishakubali kuna vikwazo vina. Wamewachukua wachungaji watumishi wa Mungu, kamchukua Mwamposa. Tuko hapo kwa bulldozer hapa jamani.
Na atakuwepo.
Bulldozer ametangaza madhabahuni na akawaombea Simba Jumapili ulikuwepo. Kwa hiyo kanyaga mafuta upako akasema tunawaombea Simba washinde. Tunapoombea Simba tuombee Simba, tuombea taifa sababu anashiriki michuano ya kimataifa. Akasema anafurahi kuona watu wanatoka kwenye ulimwengu wa giza wanakuja ulimwengu wa nuru. Sasa hivi watu wanakimbia kwenye ulimwengu wa nuru. Kwa hiyo shetani pale tu bulldozer ameongea, shetani ameshaumia. Lakini wakati
Nakukumbusha pia alisema nyingine, ukiona watu wanakuja sana kwa Mungu, waganga hawana soko.
waganga ukiona watu wanakuja sasa kwa Mungu juu waganga soko hamna sasa.
Hawana soko.
Alafu Simba akamchukua tena wakamtambulisha shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Walid yuko pale kwa watu viongozi wa dini wako pale juu. Hivyo nafikiria matunguli yaliyowekwa, sijui hao Waarabu wanataka wafanyeje, wanapasuka kwa sababu tayari kwanza watu wamekubali. Leo nikudokeze tu, Simba ndakuombewa leo
Kwa Mwamposa hiyo.
na ndo anapita chuma kinapita hicho hapo. Unasikia? Leo Simba anaenda kuombewa. Wachezaji anaenda kuombewa. Naomba hii msipeleke.
Haiendi sawa.
Nitapigwa. Ila anashinda sio chini ya goli 5 kesho. Nimemaliza.